Ya kwanza ilikuwa part 1. Ona. Chenye tumekuwa tukimalizia mnara wa Babeli ni anda aina za lugha. Kama mnanielewa. Ilikuwa anda aina za lugha tulipoanza. Sasa tuko tongues, tutaita part 2A, lakini subtopic si aina za lugha. Subtopic ni nani anapaswa kunena kwa lugha. Tutakuwa tuna flow na hicho. Hiyo ndio our flow. Ni nani anapaswa kunena kwa lugha, si ndio? Maana watu wana maswali kama hayo. Ni nani anafaa nene kwa lugha? Ni pastor? Mnajua kuna makanisa viongozi peke yake ama mchungaji peke yake ndiye ananena kwa lugha. So tunataka tuangalie kwenye maandiko ni nani anapaswa kunena hii lugha. Maana kuna watu wengine wana maswali wanauliza, je, pastor, je, kanisa lote linafaa linene kwa lugha? Mimi nilishangaa siku moja kitambo, miaka kitambo, pastor wangu akanituma nienda kwa pastor mwingine nimpelekee amplifier. Alikuwa amekwama siku ya Jumapili masaa ibada. So nilipoenda mimi nang'ang'ana kufix amplifier Matthew, naye pastor huko amefululiza kuambia kila mtu speaking tongues, kila mtu speaking tongues. Hilo jambo lilinishangaza. Kila mtu anena kwa lugha. Unalazimisha watu kila mtu, kwani lugha ni ya kila mtu? Maana mimi nilijua kuna special, kuna wale wamejaliwa, unanielewa? Unaelewa? Kuna wale wamejaliwa tu kuna. So nilitoka hapo na questions. Nilienda mpaka nikawa hata naulizako wenzangu. Yaani nilienda mahali bwana. Pastor anaambia watu kila mtu speaking tongues, kila mtu anena kwa lugha, wanena kwa kila mtu, kila na kanisa limejaa. Hiyo kitu ilinipa maswali mengi sana. So ufahamu niliokuwa nao ni si kila mtu, yani ufahamu wangu ulikuwa ni kwamba kila mtu hafai kunena lugha, si ndio? Mnanipata sasa? Ndio sababu sasa tunajifunza nani anapaswa kunena kwa lugha. Ni swali rahisi lakini swali ngumu. Tuko pamoja? Maana kama utasema waamini wote, unaweza ukathibitisha kwa maandiko. Si kweli? Unaweza ukathibitisha. Mtu atakuuliza, hata kuna mtu ameshaini, ndugu Charles aliuliza hilo swali. Aliniandikia kwenye nini? Kwenye Facebook. Baadhi ya maswali aliniuliza, je, kanisa lote linafaa linene kwa lugha? Sana ni kitu kinasumbua. Yes. So ni swali rahisi, tena ni swali ngumu. Nani anapaswa kunena kwa lugha? Mark chapter 16 verse 17. Soma. Mark chapter 16 verse 17.
16:17 nasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ishara hizi zitaandamana na
hao waaminio.
Je, umeamini Injili? Number 1, unafaa utoe? Wewe wenye mko hapa mnaamini Injili, umequalify kufanya nini? Hiyo ni kama pastor hayuko ama hata kama yuko. Yaani hili ni swala mtasema ni kwa sababu pastor yuko leo itabidi nitoe pepo. Ni hivyo. Hawe hako, hawe hayuko, umequalify kutoa nini? So ni asili yako kufanya nini? Narudia. Ni asili ya muamini kufanya nini? Au pepo kufanya nini? So ukija hapo tuambie ulinyongwa na mapepo. Matthew. Ati leo shetani amenisumbua sana wiki mzima. Ni shida iko wapi kwa huyo mtu? Ufahamu wake. Akijua amequalify kutoa nini? So pepo wote wanafaa wafanye nini? Wamtii muamini. Haleluya. Sijipigia makofi. Wangapi wameshawahi ota wanatoa pepo? 1, 2. Hata wewe mama, wewe umeshawahi ota unatoa pepo. Wangapi wameshawahi toa pepo physically live? Sizungumzii kuhubiri Injili. Unajua tukihubiri Injili mapepo wengi wanajitiisha, si ndio?
Wanatoka. Lakini nazungumzia kwa mujibu wa kutoa pepo, mtu amepakawa na unatoa pepo. Lakini ndoto uliona. So nangojea nini? Na mimi naomba tu. Naomba siku moja.
Patane na mtu akona.
Naomba siku moja, na ningependa tuanze na Matthew. Naomba siku moja tuwe kanisani. Yeah. Awe Matthew ndiye anahudumu. Alafu kuwe na mtu ambaye amepakawa, si wa hapa. Hawezi pakawa, nyinyi mna Roho Mtakatifu, ni mtu unaelewa, ni mtu amekuja. So wakati Matthew anaomba huyu mtu pepo ilete machafuko, si ndio? Mimi nitakaa tu nzi. Mimi nitatulia. Matthew afanye nini?
Toe.
Afanye kazi vile ataelekeza, amalize kazi. Si ni kweli? Yeah. Na hata ikiwezekana nafaa niwe nisikuweko hiyo siku. Atachifariji, nafaa niwe sipo na nyinyi mko hapo sasa. Maji ndio tegemeo, mmemtegemea. Asema hata Sunday yakuje. So muamini yeyote anafaa afanye nini? So jirani akisema huku kimeumana huku, kwa mtu amepakawa huku, msianze kunipigia nini simu. Ingia kwa hiyo nyumba na usishike Biblia sasa, ati pepo itatii Biblia. Ati sasa kwa jina la Yesu toka fire.
Anasema uache mlango wazi in case uvamiwe.
Mlango wazi kikiumana utimue. So kila muamini amequalify kutoa pepo. Alafu kitu ishara nyingine tumeambiwa atanena kwa lugha mpya. So kila muamini amequalify kunena kwa lugha mpya. Hiyo imekaa sawa. Nani amesema haya maneno? Ni mimi ama Kristo? So Yesu aliweka msisitizo kwamba lugha ama ndimi ni kwa kila aaminie. Yesu aliweka msisitizo kwamba lugha au ndimi ni kwa kila aaminie. Ndimi ni kwa kila yeyote aliyeamini Injili. Anahitaji kusema kwa lugha mpya. Amepewa kama ishara. Ni zawadi, amepewa free. Hallelujah. So Yesu aliita kwamba ni mpya. Yesu aliita acha hiyo lugha. Ni lugha mpya. So mtu wa kwanza ambaye anaita tongues mpya ni nani? Kristo. Hallelujah. Anaita ni mpya. Hebu niwaulize. Kitu mpya maanake ni mpya, si ndio? Yesu anapozungumza haya maneno kulikuwa na lugha zingine, si ndio? Lakini hii Yesu anaiitaje?
Mpya.
Ni mpya. So anamaanisha hii ni tofauti na lugha ambazo zipo duniani. Imekaa sawa? Ehe. So neno mpya kwa KJV ametumia neno new. Maji amekimbia mbele. Ameshatupa la Kigiriki tayari.
New town.
Na hiki Kigiriki na ombi langu tushike wote. Wakati mwingine tuna flow tu bila hata kuangalia. Kuna maneno tunaelewa tu kwa Kigiriki, si ndio? So ametumia new, si ndio? KJV. So ni neno la Kigiriki kainos. Can you spell it?
K N E for ink, N O S.
K-A-I, ama umesema E for ink. Yeah, E for ink. K-O-I, si ndio? A-O-S I. Kainos kwa Kigiriki inamaanisha kitu ambacho hakijawahi kuwepo. So Yesu anapozungumza watasema kwa lugha mpya, alimaanisha watasema saa hiyo? Alimaanisha yani ni kama kwa lugha nyingine Yesu alitoa neno la hekima. Haleluya.
Maana kitu kilikuwa kitakuja kutokea mbele yao, kilikuwa kitakuja kutokea kwenye maisha yao, na aliwapa all details kwamba nendeni Yerusalemu, mkae huko mpaka mtakapofikwa nguvu. Haleluya. So neno kainos lina maana ya kitu ambacho hakijawahi kuwepo, hakijawahi kutokea. So Yesu anaposema watanena kwa lugha mpya, manake hakijawahi tokea. Je, Yesu akiweko duniani watu walikuwa wanatoa pepo? Eh? Yesu akiwa duniani watu walikuwa wanatoa pepo? Yesu akiwa duniani mapepo yalitolewa? Yesu akiwa duniani watu walinena kwa lugha mpya? Nataka muone hizi tofauti. Mapepo ilitolewa. Lakini kija kwa tongues hakuna mtu alikuwa ananena in tongues. Haleluya. Mnajua tongues ni lugha ya waamini, si lugha ya Mungu. Tongues ni yetu sisi kwa ajili ya mawasiliano na Mungu. Haleluya. Tunawasiliana na Baba kupitia tongues. Tumepewa, ni kimilikishi chetu sisi. Usianze kusema tongues ni lugha ya Mungu. Tongues ni lugha ya rohoni ya muamini. Haleluya. Ni sisi tulizaliwa nayo, tulipewa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akija kwako hata nena tongues. Tuko pamoja. Mungu akija kwako atanena tu lugha ambayo wewe utamuelewa. Kama anataka kupayback, aongea kwa sauti, utasikia tu lugha. Kwanza hata anaweza tumia sauti ambayo sana sana ya mtu ambaye umezoea kumsikia. Hata akija kwa ndoto, unaweza kuta sana sana kama ni Mungu anaweza akakutokea kwa mtu, aidha ni kwa mchungaji ambaye umempenda sana, anatokea anakuja kama yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tongues haifahamiki kwa akili, Mungu akuja azungumze tongues, utamuelewa? Sasa huwezi kuja in tongues. Bwana Yesu amepewa sifa. Haleluya. Haleluya. Tongues ni belong to what? Believers, ndio? So lugha mimi ni yetu sisi. Tumepewa na nani? Na Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Na Roho Mtakatifu aneni lugha tena. Kale tuka mic, kale tuka mic bado. So huwezi fuatilia historia ya ndimi. Ndimi haina historia ya nyuma. Ni kitu kipya kabisa. Haina historia ya nyuma. Huwezi anza kutoa historia ya tongues kule nyuma. Tongues inaanza na waamini katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Hapo ndio tongues zimezaliwa, ndio zimeanzia. Ndio hilo neno limetumika kuongelea uumbaji mpya. Neno upya ili new, neno mpya hapa ndio hilo hilo neno ambalo limetumika kuongelea uumbaji mpya. Anaposema uumbaji mpya. So katika Kristo, hebu tusome 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Utaona hilo neno hapo kainos. Mwenye amefika asome. 2 Corinthians chapter 5 verse 17.
2 Corinthians 5:17. 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kwa KJV ametumia nini? Kipya. Na KJV?
New creature.
New? Neno new na Kigiriki neno gani? Kainos. So the same same neno ambalo limetumika kwa new tongue ndio hilo limetumika kwa new what? Creature. Hallelujah. So neno new creature ama neno kainos pale, kiumbe kipya, manake ni mtu ndani ya Kristo. Anazungumzia mtu ndani ya Kristo. Huyu ni mtu ambaye ameanza katika msao mpya. Ameanzia hapo maisha yake. Maisha yako yameanzia katika Kristo. Dada kule nyuma, nasema hivi, wakati uliamini Injili, ukazaliwa mara ya pili, ukawa kiumbe kipya, hauna rekodi ya nyuma. Mambo ya kale yaliishia pale.
Ulianza hapo ndani ya Kristo. Maanake ya kale yaliisha, mambo ni mapya katika maisha yako. So mtu asikunyanyase na laana za ukoo. Mtu asikunyanyase na madhabahu ya ukoo. Mwambie niko ndani ya Kristo na nimelindwa na Kristo. Haleluya. Sina historia ya nyuma. Nyuma nilikuwa ABCD, lakini now hiyo sio mimi tena. Haleluya. So usinikumbushe mambo ya kale, nikumbushe mambo ya ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So manake huyu ni mtu mpya, hana historia yeyote ya mambo ya nyuma. Mwamini ndani ya Kristo anachukuliwa kama ambaye hajawahi kuweko. Mtu ndani ya Kristo anachukuliwa kama ni mtu ambaye hajawahi kuweko. Mtu ndani ya Kristo hauna, yani unachukuliwa kulingana na Biblia, inakuchukua kama mtu ambaye haujawahi kuexist, haujawahi kuweko kabla, hana historia kabla ya wokovu. So muamini ndani ya Kristo hana historia kabla ya wokovu. So maisha yangu yameanzia katika Kristo Yesu. Haleluya. Ukitaka kushinda katika haya maisha, unajua watu wengine sasa Karo, kwa nini wanashindwa na maisha? Wako ndani ya Kristo lakini ufahamu wao bado haujapata elimu. Wanatafakari historia za wapi? Kitu kifanyika anaanza kukumbuka, ama nililaaniwa ama walinilaani. Hebu niwaulize swali. Uko ndani ya Kristo. Sasa wewe shosho yako alikulaani akakufa. Sasa nani, kama bado unaamini kwamba hiyo laana inafanya kazi kwa maisha yako, mimi na tu swali, nani atakuondolea? Maana kama ndani ya Kristo iwezi kaondoka, ni mchungaji gani ataondoa hiyo laana?
Kuna
Eh?
akuua.
Ni mbegu gani utapanda ili toe laana?
Kuna.
Maana mwenye alikulaani alikufa. Tutamtoa wapi ili aiondoe laana hiyo? Wewe huoni kama unafikiria hivyo, na wewe ni mwana wa Mungu, umeamini, wewe ni kiumbe kipya, haujawahi exist before ya wokovu. Huoni kwamba utakuwa unafikiria vibaya?
Kwa hivyo kumaanisha mimi sina historia ya nyuma, huwezi fuatilia maisha yangu, maana sina historia ya nyuma.
Hauna historia ya nyuma. Maana hata kama utajaribu kuongea mambo ya nyuma, unaongea mambo yaliyokufa, mambo yasiyokuwa na uhai ndani. Haleluya.
Amen.
Haya ni mambo yaliyokufa. So mtu akikuona ni kama yule kahaba wakati wa Musa ametumwa wapelelezi. Yule kahaba akatokea, akawapokea, akaamini Mungu wa wana wa Israeli. Manake kahaba sasa si jina lake. Haleluya.
Hallelujah.
Amekuwa ni kiumbe kipya, maisha yalibadilika. Wewe utamuona kama kahaba wa last year, lakini yeye anaona ni mtu mpya ndani ya Kristo, anaitwa mwana wa Mungu. Haleluya. So mtu yeyote ndani ya Kristo ni mwana wa Mungu, ni mtu aliyebarikiwa. Hakuna kitu huwezi kanusha hiyo. Hata usipotoa tithes, bado wewe ni mwana wa Mungu, umebarikiwa na Baba. Haleluya.
Hallelujah.
Hati kutotoa tithe unalaaniwa. Are you serious? Huoni kabisa wenyewe tunajiwekea misiko, tunajiwekea kongwa, tunajifunga wenyewe, huku tunaanza kujiuliza maswali, kwa nini sifanikiwi? Kwa nini siendelei? Kumbe wewe mwenyewe ndio hapa hapajakaa sawa. Vitu vilipitwa na wakati. Tembea kifua mbele. Mimi ni mwana wa Mungu, nimebarikiwa. Hata kama sina leo, kesho nitapata. Haleluya. Hamjanipokea leo, lakini kesho mtanisalamia kwa heshima. Siku inakuja. Haleluya. Siwezi kata tamaa kwa sababu nimelala njaa. Sitakata tamaa kwa sababu sina kazi. Sitakata tamaa kwa sababu nimekuomba leo. Kesho utaniomba. Kesho nitakukopesha. Haleluya. Mimi niko ndani ya Kristo, nimebarikiwa. Baba ametamka baraka kwenye maisha yangu. Aliyetamka ni Bwana. Kama Bwana amenibariki, nani atakanusha hilo? Nani ataleta laana yake? Itakaa wapi? Laana haina mahali pa kukaa. Ninatembea juu. Haleluya. Usijione mnyonge mnyonge. Na ndio nakwambia wenye biashara leo nawabariki.
Hii mambo ya kukaa kwa biashara ni kama unaombaomba ukitaka unapembeleza customer. Si wakati wa kupembeleza customer, customer akupembeleze wewe, akutafute. Kuna wakati mwingine yani unaenda ona sasa mimi niko barabarani naona mtu amesimama pale, namuuliza aende, ananiangalia kimadharau. Alafu siku nyingine inafika anahitaji msaada, akiniambia hivi, namwambia niko mbio, kuna mtu mwingine mbele namwendea. Hivyo ndio natembea sasa. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii si swala kwenda kuwatafuta, watakuja wapange laini, wanakuambia bwana suniusie tu tafadhali, tunawapembeleza vya kutosha, kwa sababu wakati mwingine tunajichunga hapa kwa akili. Unaanza kupembeleza customer, kuja kuja, angalia, kuja, alafu anapita kwanza ukimuita ndio anapita kimadharau tu hivi.
Ati customer hiyo ni nzuri.
Eh?
Aone ni nzuri
Nakwambia ati unapembeleza bwana. Kuja tu kuona ni bure, kuja tu wakati wa kuona hiyo imeisha, watajileta wenyewe. Haleluya, wanajileta wenyewe, watakutafuta.
Hata kuona ni hela. Ni bure, alafu anapima nguo kama 20 alafu anunue.
Alafu anaenda bwana.
Kama huyo unafukuza kabisa bwana. Aende kabisa.
Huu ni wakati wa kutafutwa. Haleluya, unatafutwa na masimu. Wakati unaenda kufungua biashara unakuta wamekaa hapo wanakungojea. Wakwambia nilipita hapa wakati mwingine kama ni wewe tu ndio ulikuwa unauza chenye nataka. Nimetoka mbali kwa sababu yako. Yes. Amen.
Umesema kitu nikakumbuka. Ilikuwa juzi kama nauza. Sasa nimesimama tu nauza nauza, nikaona gari kubwa hivi imekuja mahali niko, nikajua nikaambiwa wamekuja kunipa. Sasa huyo mtu walikuwa wawili wamebeba mwindi mmoja ndani. Akaniambia, "Kai, ni kama umeshtuka venye umetuona." Nikasema, "Ah, hapana." Lakini kumbe nilishtuka. Akaniambia, "Hapana, tumekuja hapa tunataka tukupromote." Nikasema, "Ni vizuri, karibuni." Ah.
Yaani mtu kama Judy wakati tunaomba apate orders. Unapata order nyingi. Unaenda tu au unawapelekea kiasi hii au unawapelekea kiasi hii, unaongeza stock kesho. Hiyo stock inaisha, unaongeza tena. Haleluya. Unaleta stock inaisha. Si stock inakaa mpaka inazeeka.
Dendi store.
Eh? Ati unaanza kujifariji unasema ujue hapa nimeinvest tu vitu hii ndio inalinda stock. No, wanafaa wewe kwani hebu nikuulize, hujawahi enda kununua kitu ukanunua baada ya kufika kwa nyumba ukasema na hii nilikuwa nimeangalia wapi? Yaani huyu mtu hicho kitu ameweka kama display, wewe yaani hicho kitu mpaka ukaenda tu kununua kila kia display, sasa hana cha kuweka kwa display. Naomba wanunue vitu ambavyo umeweka kama display, siende ulete zingine mpya, ulete aina nyingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. So sisi ndani ya Kristo, sisi ni kiumbe kipya, hatuna historia ya nyuma. Tembea kifua mbele, unafurahi. Mtu asikuja na kuambia tulaana hapa. Haleluya. Mwambie laana itakalia wapi na Kristo yuko ndani yangu. Haleluya. Mambo yanayofanyika duniani yanafanyika kwa sisi zote. Unaweza kuwa una mtoto leo, usai mtoto, usifikirie ni wewe. Kunawezekana hata wewe si mke wa mchungaji. Kuna mke wa mchungaji mahali hawajazaa naye mtoto, lakini wanatangaza injili. Hiyo isifanye uanze kutitimia na kufocus kwa madhaifu yako.
Niko na ushuhuda ya mtu.
Yeah.
Ni mchungaji. Sasa hata ni reverend. Walikaa more than 10 years bila kupata mtoto.
Yeah.
Na walivumilia, sasa hivi wako na watoto watatu.
Watatu. Mwingine anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu amekaa na Sara miaka ngapi? Mpaka Ibrahimu wanasema kile mnaita menopause, Sara alikuwa ameshafikia hiyo, hakuwa na uwezo wa kupokea mimba. Lakini alipoamini neno la Bwana, walipoamini ahadi ya Bwana, iliwachokora kweli kweli, ilitengeneza kisichotengenezeka. Alishika mimba. Tunamuona Isaka akapanda mbegu ya Isaka, alikuwa ni mbarikiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu tuliobarikiwa. Unatembea kwenye baraka. Ukiona mambo hayaendi vizuri unasema mimi ni mbarikiwa Bwana, ni leo tu vinakuja. Leo ndio pesa Na kesho zinakuja. Haleluya. Zinakuja kesho. Haleluya. Unaweza kuwa hudumu leo, usivunjike moyo. Tamania kuhudumu, kuwa na shauku ya kuhudumu, utahudumu zaidi. Haleluya. Ndio nimekwambia I am praying, nawaombea mfanye zaidi ya vile mimi nafanya, uwe zaidi. Haleluya. Nikikaa hapo hapa mahali panatingisika, oh my God, hata mimi mwenyewe natingisika pale, nasema glory to God, glory to God, glory to God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kufungia mtu hapa, hakuna cha kulimit mtu. Wewe mwenyewe ujilimit. Wewe kama uko hapo unafikiria pastor hataki nipanuke, pastor hataki niendelee, mimi nataka uendelee. Haleluya. Nikitembea na we mahali niseme mtoto wangu leo ndiye anahudumu hapa, amepewa nafasi, nitakuitishia nafasi. Wakati unahudumu, Roho anadhihirika, watu wanatembelewa na Bwana, mahitaji ya watu yanafikiwa. Oh my God, wagonjwa wanapokea uponyaji wao, viwete wanakuka pale, madhaifu yanaondoka. Nikikaa pale nampa Bwana utukufu, nakwambia Bwana ukainuliwe kwa ajili ya kazi nzuri unaifanya katika maisha ya watu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usijilimit hapa, tengeneza hapa pakuwe safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatusaidia. Haleluya. Ndio nimwambia wafanya biashara. By the way, nimekuwa na huo msiko wiki mzima. Mungu anaenda kuinua. Mungu anaenda kuinua wafanya biashara hapa site. Watakuwa mama wa nguvu. Haleluya.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati mwingine ulisema ukiwa unafanya biashara utafute ule mtu ako na biashara ile kubwa. Sasa kama uko juu hiyo shule Oasis, hiyo director huwa anampelekea nia, wanatumia asubuhi. Sasa siku moja aliniita penye alikuwa ananipa pesa. Akaniongelesha, akaniambia sasa venye unafanya hiyo kazi yako usijidharau, hiyo kazi ni nzuri sana. Kwanza akaniuliza hiyo kazi unapata aje pesa? Nikamwambia napata pesa nzuri. Hivi napata pesa kidogo, lakini sasa akaniambia kama ni hivyo tafuta mahali kwingine mtu mwenye ako na biashara kubwa, ufungue ingine huko unaweza ajiri mtu hapa.
Yeah.
Afanye.
Isaidie, ndio tunaomba. Usikae tu hapo. By the way, kama unafanya biashara uko na good chance ya kupanuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na hata wale wanafanya kazi kama Nancy, si ndio? Tunawaombea. Lakini na kila nitasema ni hiki. Maana nimekuwa na huo msukumo. Na kuwa mtu wa kuappreciate, si ndio? Kuwa mtu wa kuappreciate. Unajua shida tulio nayo ni moja. Kwa appreciate, unajua kuna tofauti. Kama wacha tuseme mfano tumewekewa kutoa rent. Hii nyumba wewe unalipa nyumba unaishi ndani. Na hii nyumba tunalipa inafaa ilipwe na kina nani? So hiyo haina second thought, si ndio? Yaani upende usipende, hiyo ni la Haya.
lazima.
Kuna vitu zingine kama kumuona maji kwa ajili ya mic. Tupende tusipende, tunahitaji nini? So kuna vitu ambavyo tupende tusipende lazima tuvifanye. Lakini kuna kingine, hiyo ni hali ya moyo wako, si ndio? Ni kitu unafanya. Unajua by the way, hebu shida tulio nayo ni hii. Wakati wa shida ni ya waamini wengi. Wakati mambo yako sawa, hawezi shirikisha mkufunzi amwambie kazi iko sawa, pastor hata uliomba njia zilifunguka. Sasa pastor anaendelea kung'ang'ana kuomba, lakini huku akiomba anasikia moyoni huyu jamaa amefanikiwa huyu. Sasa unashindwa tufanyeje? Lakini wakati mambo yameenda kombo, pastor, mambo biashara imetitimia, kazi iendi kabisa. Hebu niulize, wewe unataka tufanyeje? Kuna wale wakoma 10 Matthew. By the way, huwa nashukuru Matthew anajua mambo yake, namjua sana. Barikiwa sana. Ona, wale wakoma baada kuwa Yesu amewatuma nini nini wakatakasika. Mkoma mmoja alifanyaje? Alirudi akamwambia, ni shukurani tu.
Inaonekana ile shukurani aliyeleta kumshukuru Kristo, maneno tu. Yesu akamwambia awe mzima kabisa. So ona, wale wakoma, ukoma unakula hata vitole. Mnaelewa ukoma, leprosy. So hao wengine walienda wakapona, lakini kuna uwezekano kama walikuwa wameliwa vitole, walibaki na hawana vitole. Lakini yule alirudi, alipokea muujiza. Maanake kama Yesu alimwambia awe mzima kabisa kila kitu, maanake kama alikuwa na vitole nusu, vitole zilianza kumea tena. Vitu zake zilizokuwa zimeliwa zilirudi upya, akawa mzima kweli kweli. Haleluya. Sasa shida tulio naye ni wakati umeenda ukafanikiwa, halafu kama knowledge yako, kama ulikuwa tu na idea ya kufanya kitu moja, wewe utakanga na hicho kitu kimoja, unakiuza, unakiuza, inafika mahali watu wanakundua sasa hawakuji. Lakini wakati unashukuru, una generate ideas zingine zinakuja, unapata cha kufanya. Hebu niwaambie, kuna ndugu unamjua, hata mnamjua, sitaki kumtaja. Siku moja mimi naendesha tu, so anatokea huko anatembea, so nikamfanyia hivi, akaniona akanisalamia. So kupita kidogo nikaona kwa side mirror ananiambia simama, simama. Nikasimama. Jamaa akakuja. Kukuja hivi akatoa wallet, akatoa 500, akaniambia, nimeona nikubariki. 500. Nikawa surprise. Sijapanga kupata hiyo 500, jamaa kanipea 500. Yaani nilimwangalia nikashinda sasa nitasema nini? Nikamwambia asante. Akaenda. So nimekuwa nikimwombea. Sasa ni ndugu ambaye anachukua contract. Ni ndugu ambaye anachukua contract. Sasa alikuwa amepeleka mtu afanye, unajua kama mtu anachukua contract, yeye anachukua tu watu mafundi anapeleka, so yeye ndiye boss. Unanipata? Sasa alipeleka mtu afanye kazi kwa nyumba ya tajiri mmoja, carpentry. So huyo mama hakuelewana, huyu ndugu akafanya fanya vitu, lakini huyo mama nasikia inasemekana ni kisirani. So wakakorofishana, mama akamfukuza. Haya. So manake mwenye anachukua contract alileta fundi, so fundi amefukuzwa, lakini kuna kazi tayari alikuwa amefanya pale. Sasa mtoto wa huyo mama anaishi ng'ambo, akakuja. Alipoingia kwa nyumba akaangalia, akauliza, huyu fundi yuko wapi? Naelewa huyo fundi tena ni mchungaji. Hawa tunaongelea ni watu wa Mungu, wote wameokoka. Na hata mwenye fundi ni mchungaji, na huyu mwingine bado ni mtumishi mwenye alikuwa amempa hiyo kazi. Sasa huyu kuingia akasema hii kazi ni nzuri, huyu fundi ako wapi? Na unajua mama alimfukuza, mtoto anasema kazi ni nzuri. Mtoto akatafuta yule alipewa contract, akamwambia huyu fundi anaweza kuja amalizie kazi. Na huyu akamwambia si mama alimfukuza, akamwambia mama ndiye alimfukuza, lakini mimi ndio namuita. Sasa sikia, huyu ndugu akaanza kupiga, maana sasa pesa itatokaje? Unafaa ujue wewe mwenye contract pesa itatokaje wakati kazi itaisha? Huoni pesa inatinda sasa. Sasa ndugu akaanza kupigia ule fundi mwenye contract, anapigia fundi, fundi achukui simu. Alipiga simu, aliniambia amepiga simu kama 10. Sasa anajiuliza either anaona mimi ndio nilimkosea ama nini? Maana si mimi, hao walikosana tu na ama anaona nilipeleka vitina, siwezi mpeleka kazi tena nipeleke vitina. So wakati alikuja, wakati alikuwa anapita, nikamuita akaanza kunielezea hivyo. Akaniambia nimepiga simu sasa, akasema hii kitu ana wasiwasi. Unaelewa sasa pesa kazi itaharibika. Maana mpaka tu huyu akuja amalizie, kama si yeye hiyo ota ikatike. Hata jamaa amepiga masimu, jamaa achukui. Sasa anashindwa afanyeje? Sasa anajua huyo maybe alikasirika. So wakati nilimuita nikamwambia, unajua kuna kitu ulifanya kwa maisha yangu nikafurahi sana. Nikamwambia nakuombea sana. Na Mungu akubariki, nakuombea sana. Nikamwambia siku moja tutakutana, nitakuwa na maneno ya kusema. Sasa hii sina maneno lakini naomba Mungu akutendee mema. Sasa aliponiadidia ati napigia simu jamaa sikii, nikamwambia unajua nini? So tulianzia hapo muujiza. Nikamwambia sasa kwa sababu analia hicho kitu kimemkosesha amani, afanyeje sasa? Huyu jamaa masimu 10 hata achukui. Nikamwambia sasa pika atachukua. Pika tu ukiwa hapo, usitoke hapa. Pika tukiwa na wewe hapa. Akapiga simu. Ikalia, Ikiwa inaelekea kuzimika sasa, unajua alikuwa anataka aseme, si unaona hachukui. Ikielekea kuzimika akachukua. Wakaongea, akamwelezea kila kitu, mama huyo mtoto huyo mama amekuja nini nini, anataka wewe uende umalizie hiyo kazi nini na nini nini. So inatakana uende asubuhi. Jamaa akasema, akakubali, akasema sawa. Jamaa akaniambia, mtu wa Mungu, sasa nimepona, moyo wangu umerelax, niko sawa sasa. Haleluya. So kufanya ku appreciate kitu, ku appreciate utasababisha uende zaidi. Unajua wakati ume appreciate, huwezi kuja ku appreciate alafu mtu apaki tu hivyo. Wakati una appreciate, unafanya huyo mtu ana focus. Hebu niambie, for example, ume appreciate mtu wa Mungu. Huyo mtu wa Mungu akikama alafu anakumbuka, hii chakula nakula nani amenunua? Si ni mtu fulani. Mpaka Mungu afanye kitu kwenye maisha yake. Anakuombea. Nakupa, kuna mtumishi mwingine alisema hivi. Kanisani, alienda kuhudumu kanisani mahali. Ndugu mmoja akamnunulia suti ya 3,000. Kaunda suti ya 3,000. Jamaa akasema jamaa huwa anatumika kwa eneo la prophet, la unabii. So jamaa akamulika maisha yake akaona hata jamaa hajajenga nyumba. Sasa nitafanyaje? Nataka kumwombea ajenge nyumba kubwa sana. So jamaa anasema alikuwa akiomba tu. Alikuwa akiomba tu. Kwa maombi yake alikuwa anaomba ajenge nyumba ya mabati 40. Na kweli jamaa njia za fedha zilifunguka, akaenda akajenga nyumba ya mabati 40. Haleluya. Juu ya suti tu. Suti ya 3,000. Alafu unajenga nyumba ya mabati 40 na umeongeza miti na nini. Sasa sipendi pesa ngapi na zilipatikana. Haleluya. So usingojee mambo ikiharibika ndio sasa uje tuombe. Tunahitaji tukiomba, wakati unaona mambo yanakaa sawa, just appreciate. Speak it. Sema kweli, hata sema kweli mambo yangu yalikuwa yamefungana, lakini tangu tuliomba naona mabadiliko. Naona kuna Mungu ametenda kazi nzuri. Haleluya. Mungu amenipa kibali kazini. Penye unafanyia biashara, mambo yalikuwa na kama unakataliwa, tumeomba, kibali kimepatikana. Sasa hapo wameanza kukubali, wanaanza kukuona, wanakushangilia, wanakuheshimu. Appreciate. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naweza kuunga mkono yenye unasema, pastor.
Yeah.
Kweli nakumbuka kuna wakati
Tumpe kipaza sauti tafadhali, ndio wale wengine wamsikie.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kuna wakati ulikuwa unahubiri hapo ukasema kuna watu wanapata vitu si kwa bidii yao, kupitia maombi. So ilikuwa Friday. Nikiwa nimekaa, ulikuwa umenipigia simu tuongee na ule kijana. So tukiongea na yeye, nikampigia simu hakuchukua. Nikaenda kwanza kwenye nilikuwa ninaenda, nilienda huko Karen. So nikiwa hapo Karen, kumpigia simu akaniambia niko mbali, ngoja kidogo nakupigia. Akasema huenda hii kazi haiwezi fanyika leo. Si mimi nikalenga. Kukaa hapo simu yangu ilikuja ikakataa kuwaka, hadi leo haijawaka tena. Sasa nikiwa niko tu kwa nyumba nimetulia. Sasa hii simu yangu yenye nilitupa network. Nikaweka ndani laini, nikafungulia. Sasa ukiwa hapo kwetu kuna wifi iko hapo kwa barabara, ukilipa ina connect. So nikanunua hiyo wifi nikaanza kutumia. Kidogo nikaingia WhatsApp nikaona picha zimetumwa mingi. Huyo jamaa sasa juu venye aliona niko online WhatsApp akatumia hiyo WhatsApp kunipigia akaniambia, "Hey, nimekuwa nikikutafuta kwa simu huonekani." Nikamuuliza, "Ai, naona umenitumia vitu." Nikamwambia wacha nifungue na PDF nijue kwanza tuongeange nikijua ni nini umenitumia. Nikapata amenitumia drawings kama godown zinajengwa za kuna vitu Wakikuyu wanapandanga huku, sijui kuna jina nimesahau ya hizo. Ni mastore zao wanajenga kubwa. Akaniambia nimekutumia hiyo drawing, utafute design akudesignie kazi ya stima uone venye utafanya hiyo kazi. Nikamwambia nisitafute kitu yenye siyuko sure ama nisidesign kitu niko sure. Akaniambia hiyo niko sure, design ukweli. Na akaniambia in case ukifanya hiyo vizuri, hii mambo ulisikia ya kujenga nyumba za nyumba bora, hii mradi ya serikali, akaniambia next kwa hiyo kitu unaweza pewa hiyo kazi, kuna nyumba zinajengwa hapo 80. Tukikaa hivyo jioni yenyewe bado tena akanitumia drawing ya hizo nyumba 80. Akaniambia wewe kitu utafanya ujue venye utadesign hizo nyumba. Nikamwambia unajua kudesign hapa kunahitaji pesa. Akaniambia hiyo isikushtue. Wewe tafuta mwenye ya kudesign Alafu ukishapata niambie. So na akaniambia na ujipange, anytime unaweza itwa uende fanye nini, upatiane quotation yako. So hata niko nazo kwa simu, so ni mimi ndio na sasa natafuta designer nisaidie kudesign venye hizo nyumba zitakuwa na venye hizo condos zitakuwa. So na nikaamini nikasema, hii ndio pastor alisema kuna mtu utapata kitu pasipo kutumia pesa yako. Na nakumbuka huyo jamaa nilienda kumtengenezea shower ya kuoga kwa nyumba yake. Akaniambia, na wewe ni fundi? Akaniambia mimi ni fundi. So tumekuwa tu tukiongea tu kama marafiki. Sasa yeye ndiye ameniletea hivi na ananiambia pesa ya kudesign usifikirie mahali itatoka, mimi nitajua venye nitakusaidia upate hiyo kazi. Hivyo tu sasa ndio tuliachana, akaniambia wewe ukishapata designer nipigie simu niambie amesema hivi na hivi, anataka hivi, from there niachie, alafu utajua venye kutakuwa.
Amen. Si Mungu amempatia hiyo, si ndio? Akipata hiyo anaomoka. Hiyo ikifunguka umeomoka kabisa. Eh? Alafu utafuta kakari kadogo. Kakwendanga kuchukua contract.
Aliniambia siku yenye anataka kwenda huko.
Eh.
Nikamwambia usijali, mimi nitafanya utafute tu suti.
Utafuta nini? Umesikia?
Aliniambia utafute suti. Venye utafika huko, hiyo siku akaniuliza unajua kuendesha gari? Nikamwambia hapana. Akaniambia hiyo siku utajua venye utafika huko kama
Tunaomba huyo mtu asimame na wewe. Eh? Na utafute suti. Hata kama hiyo siku utaenda kuhaya suti. Enda wae suti na sharpshooter sio hizo. Moka ni sio hizi. Wewe tusimiwe hii TV. Ona sio hizo viatu sharpshooter. Eh? Hata kama uvangi tukoko si unaweka.
Hatai.
Na tai.